Na uhuru wa vyombo vya habari na usambazaji wa habari kwa haraka umetajwa kama baadhi ya mafanikio muhimu katika anga ya vyombo vya habari nchini. Ripoti ya Baraza la Wanahabari nchini MCK ya mwaka 2022 iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa MCK David Omwoyo leo wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya redio duniani mwaka huu mjini Mombasa inaonyesha kuwa taaluma, viwango vya juu vya teknolojia vinavyotumika na mseto wa majukwaa ya kupata habari kama sababu za kusherehekea vyombo vya habari nchini. Hata hivyo, Wakenya wana wasiwasi ongezeko la habari za uongo, upendeleo katika vyombo vya habari na habari duni za masuala muhimu. Alice Diana na ripoti hii kwa kina.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa na Baraza la Wanahabari nchini MCK hii leo inaonyesha kuwa matumizi ya televisheni na gazeti yaliongezeka mwaka 2022 ikilinganishwa na redio. Kulingana na ripoti hiyo, vijana wenye umri wa miaka kati ya 18 hadi 24 hutegemea zaidi televisheni, redio na majukwaa ya kidijitali kama vile mitandao ya kijamii kwa habari. Ripoti hiyo pia ilionyesha kuwa asilimia 80 ya Wakenya wanategemea televisheni kwa habari zao, ongezeko hilo likihusishwa na kipindi cha uchaguzi mwaka 2022.
And this was Kenyans from ages 12 to 35, 34 million. So you can get the percentages for yourself. So what we are saying is traditional media is still viewed as a trustworthy source. And so I want to encourage traditional media that they have a place. So they should not be quick to copy what the others are doing.
Usikilizaji wa redio ulionekana kuwa wa juu zaidi wakati wa vipindi vya asubuhi, huku asilimia 85 ya waliohojiwa wakipendelea vipindi vya asubuhi vilivyopeperushwa kutoka saa 12 asubuhi. Asilimia nyingine 24 husikiliza redio kuanzia saa 2 usiku hadi usiku wa manane. Hii inahusishwa na matumizi ya magari ya umma na Wakenya wengi ambao husikiza vipindi vya redio asubuhi au jioni wakiwa njiani kuelekea kazini au kurudi nyumbani.
Radio imetumika kwa wingi kutengeneza biashara, kupatia watu kazi na mambo fulani. Kwa hivyo tusiangazie tu wale mabaya ambayo tunaambiwa radio imefanya, kuna mazuri mengi ambayo radio imesaidia. Katika ukianza hapa Kenya tulianza na Voice of Kenya, sio? Ilikuwa ni radio moja. Kwa hivi sasa tuko na radio 200. So from one radio to 200 radio stations, big growth, sio? Kutoka kwa transistor radio kwa hivi sasa tumefika radio iko sasa ya YouTube na nini na nini, sio? Ilikuwa ni radio kubwa, ulikuwa lazima ukae mahali pamoja usikize. Kwa hivi sasa radio iko mpaka kwa simu unatembea nayo. Yale tu ni baadhi ya developments ambazo zimefanyika kwenye radio. Kitambo tulikuwa tunaambiwa radio ni ya for the eye, for the ear, sio?
Takriban watu 7 kati ya 10 waliohojiwa walisema kuwa hawasomi gazeti, huku Facebook, WhatsApp na YouTube zikiongoza katika mitandao ya kidijitali au kijamii iliyotumika zaidi katika mwaka 2021 na 2022. Watu 7 kati ya 10 waliohojiwa ambao ni asilimia 69 walisema kuwa wana imani kwa vyombo vya habari. Asilimia nyingine 10 walisema kuwa hawana imani na vyombo vya habari. Kulingana na ripoti hiyo ya MCK, kiwango cha uaminifu kwa vyombo vya habari kimepungua katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, huku uaminifu katika vyombo vya habari ukiwa mkubwa zaidi kwa televisheni kwa asilimia 33, ukifuatiwa na redio kwa asilimia 32. Utafiti huo wa MCK ulifanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrack na uliwahusisha watu 3,300 katika kaunti zote 47.
And this is what we need the media houses to be able to do today, and especially the FM stations. I need, and I'm hoping that we're going to be able to work together to build on local contact so that we can be able to showcase our talent and so that we can be able to try and see what it is that we can be able to do together to nurture these young talents that are upcoming.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.